Kwa siku, lakini yeye anakuwa tena anatenda makosa mingi kwa siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeleta ile neno msamaha. Amejua kama siye tunakuwa tunamkosea kila saa, ndio maana alituma mwana wake ili wakati wowote ile tukikosea, tukijibeba kwake na kuomba msamaha aweze kutuhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea Baba, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya
Mpaka mardi sio rahisi, mpaka dimanche sio rahisi.
Yes.
Kuanza mwanzo ya mwezi na kuimaliza sio rahisi. Naanza leo ni siku ya kwanza ya mwezi, tunatakiwa tumshukuru Mungu. Kwa kuwa saa hii niliamka asubuhi nikafikiria nikasema, mimi nalamuka mnakuwa mwezi wa 7, niko mzima, familia iko mzima, shibote tuko salama. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusiseme asante tena kwa kuona anatuanzisha hii mwezi yote mzima tuko salama? Anatumaliza mwezi dirisha tuko salama na tunaanza tunaamini ya kuwa tutakuwa salama.
Amen.
Tunatakiwa tumshukuru Mungu. Wakristo nilikuwa nataka kusema hivi, pale kwenye unaikala, angalia jinsi unapendeza, unaonekana vizuri, ni utukufu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Mungu anaweza akakubariki, anakupatia kitu. Unaweza sema angalia jinsi niko wa mzuri, navala mzuri, yote ni utukufu wa Bwana.
Amen.
Na tunatakiwa tumshukuru Mungu.
Yes.
Lakini pumzi yenye tuko nayo Mungu anatupatia, tunakuwa tunamshukuru kwa hiyo pumzi.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo pumzi sio yetu, ni yake. Wakati yote akitaka anaweza kutunyang'anya.
Yes.
Saa yote akitaka akisema mnipatie kitu kyangu tutampatia, hakuna mtu atamzuia. Wakati unalamuka unaona uko salama, unapumua mzuri, ni kitu tu cha kushukuru Mungu, namwambia Mungu asante.
Amen.
Na hiyo na shukrani na utukufu zitamrudilia Mungu.
Amen.
Ndio maana nilikuwa naomba kanisa kwa heshima yenu, kwa heshima ya watumishi, tupatie tu dakika 2 sote tusimame tuambie Mungu tu asante kwa pumzi.
Asante Bwana.
Tunasema asante Mungu.
Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tunasema asante Baba kwa kuwa uko Mungu utabaki kuwa Mungu milele.
Tunasema asante twakushukuru kwa baraka zako Tunasema asante pia kuona unatupa pumzi.
Asante Mungu kwa neema yako. Asante tena Baba kwa uwepo wako ambao unaweza kutufikisha tena siku ya leo.
Tunasema asante kwa ulinzi wako.
Asante Mungu kwa neema yako na upendo wako ambao uliweza kutuanzisha mwezi wa 6 tukaanza na tukamaliza.
Tunasema asante kwa kila hatua
Na hivi Mungu tunatumainia na tuna neema ya kuwa utaweza kutuanzisha hii mwezi wa 7 na tutamaliza kwa amani.
uwezo wako na nguvu zako.
Amen.
Mungu tunakubariki, tunasema ya kuwa uko Mungu. Hakuna Mungu aliye kama na wewe. Mbinguni na duniani hakuna aliye kufanana kama na wewe. Mbele na nyuma hakuna aliye kama na wewe. Ndio maana tunakuabudu Mungu. Ndio maana tunashuka mbele zako. Ndio maana tunasujudu mbele zako tukisema ya kuwa unastahili. Unastahili Mungu uliye juu. Hakuna aliye kama na wewe. Hacha tukuinue mtakatifu. Hacha tuseme ya kuwa uko Mungu. Hacha tuseme ya kuwa unastahili. Sifa na heshima na utukufu tena zikuendee Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba. Amen.
Amen. Jambo sana.
Aha.
Malaika alipotokea Mariamu alimwambia, Shalom Marie, umejaliwa neema. Haleluya.
Amen.
Nina moyo wa shukrani kwa Bwana asubuhi ya leo kusimama mbele yenu tukiwa tuko hai, mimi na nyumba yangu, mimi na mke wangu na watoto wangu. Nashukuru Mungu kukuona huko pale. Nashukuru Mungu kuona presence ya watu wa Mungu. Ninasema jina la Bwana libarikiwe. Ila shukrani yangu kubwa ambayo ninayo ni kwa ajili ya dada yetu Fiba. Njo Fiba, Fibi. Foibe. Ninamshukuru Mungu sana kwa maana juzi usiku nilikuwa ninaongea na baba yao mzazi na akawa amenipa taarifa ya kwamba mtoto yuko pale hospitalini yuko mahututi. Na aliniambia usiku, asubuhi nikaenda kwa kazi, niliporudi nikamwambia madam tujielekeze pale tukaone ndugu zetu ambao wamepatwa na tatizo, tuwape pole na tuwaombee pia Mungu. Tulipofika pale kweli hali nilikutana mtoto alikuwa ndani ilikuwa ya kutisha sana. Mtoto alikuwa amewekwa oxygen, biko wanamureanime, yani alikuwa haiko. Na kwa kweli ilikuwa ni jambo ya huzuni na ya kusikitisha sana, lakini tukamuita Mungu wetu wa mbingu, tukamsii Mungu, tukasi huruma na rehema zake kwa ajili ya ule mtoto, maana ni malaika. Ninashukuru Mungu sana, maana jana tena nilipoparudi mara ya pili wakati nitoka kwa kazi, nilifika nikakutana ule mtoto wamemtosha mule mu urgence kwenye alikuwa kwa oxygen, na wamemuweka kwenye chumba kingine na wameondoa vile vitu alikuwa anapumulia ndani. Ndio kwa maana nimesimama hapa kusema sifa zimrudilie Mungu. Bien-aimé dans le Seigneur, hili neno wakati mwingine tunapolizungumza, waamini wengi, Wakristo wengi, watoto wa Mungu wengi hawaelewake thamani yayo. Lakini nakwambia hivi, jinsi ulivyo, wakati mwingine hauna gari, wakati mwingine hauna nyumba, wakati mwingine haujaolewa wala hujaoa, lakini nakwambia we ni tajiri. Juu ya nini nikwambie uko tajiri? Kenye uko nakyo kia valeur kia zaidi ya vile vyote nimetaja ni pumzi ya uhai. Ukiwa uko hai, uko na matumaini ya kupata vile. Lakini ukilazwa kama vile ule mtoto iko pale, utakuwa umepoteza subira na imani. Kwa hiyo tuna haki ya kuwa tunamwambia Mungu asante kila siku. Tuna haki ya kuwa tunamwambia Mungu merci. Ukienda hospitalini ndio utaelewa valeur ya kuwa mzima, valeur ya kuwa na pumzi. Sifa zimurudilie Mungu. Bwana atubariki sana.
Nashukuru Mungu kuwa kati yenu. Ni ya mara kwanza naingia katika kanisa hili na ni mgeni hapa Amerika. Kwa majina naitwa Christine Buendo, ni mpya katika jiji hili. Nashukuru kuwa na nyinyi hapa.
Amina, amina, amina.
Naamini kama nitakuwa na nyinyi siku zote.
Amina, amina. Chapia Bwana Yesu. Makofi mingi, makofi mingi kwa Bwana. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya ile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Na Baba nina kushukuru, Baba.
Niseme nini siwezi kueleza. Baba ninakushukuru.
Oh, niseme nini?
Niseme nini siwezi kueleza. Baba ninakushukuru.
Umefanya mengi.
Umefanya mengi siwezi kueleza. Baba ninakushukuru.
Oh, umefanya mengi.
Umefanya mengi siwezi kueleza. Baba ninakushukuru.
Oh, nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda? Baba ninakushukuru.
Oh, nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda? Baba ninakushukuru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naona ule mama anaikala, sijui kama kwa probleme. Mimi naona mwingine anaikala, sijui kama shida gani. Wakati tunasifu Mungu, haiko wakati ya kuikala ndugu zangu. Pepo inaweza toka mtu fulani kwenda kugandamiza pale.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ndio maana ni wakati ya kugombana.
Hallelujah,
Bwana asifiwe. Tujongee huku mbele sisi wote.
hallelujah,
Tujongee huku.
hallelujah.
Kama hautaweza sifu Mungu, utakamata mifuko, unakuwa saa vile wewe ulikuangalia, hautatulipa. Ukwe tusifu sisi wote pamoja. Na kama uko na shida, ndio wakati ya kuiexpress. Wengine wako waniangalia wanasema huyu anakuwa nini? Tujongee huku babu. Maetano tujongee huku. Tujongee huku sisi wote. Ambia Mungu maneno fulani sahihi. Sio kama ule anagonja, Mungu kidogo tuangalie kama iko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia kumsifu Mungu kwa sahihi na kumwabudu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka
Mungu Baba yetu, mfalme wa falme zote, juu ya mbingu na chini ya dunia, utawala ni wako, maana ni utawala wa milele, ni utawala wa kudumu. Tunasema asante mfalme wa amani kwa neema hii ambayo umetupa tena kuwa mbele zako asubuhi ya leo, kuumega mkate wa neno kwa pamoja na taifa lako. Tunaomba ee Baba, uwepo wetu usingelikuwa manufaa sana kwao, lakini uwepo wako wewe. Ukweli ni kwamba hatuwezi sema tupotee, maana tukipotea hautatumika na miti. Lakini uwepo wako katikati yetu, udhihirisho wa Roho Mtakatifu, neema na ishara za Roho Mtakatifu ziweze kufanya kazi. Acha kila mama na kila baba, kila kaka na dada ambaye amejaliwa neema ya kuchaguliwa na kuwa hapa leo apokee sawasawa na kusudi lako, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaacha Roho Mtakatifu au kipe mkutano wote, mouvance ya Saint-Esprit ndiyo irenye mahali hapa. Uwepo na nguvu zako zitamalaki na kuonekana kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Tunamshukuru Mungu sana. Kwanza nakusalimu tena katika jina la Yesu mara nyingine.
Amen.
Nina moyo mkuu wa shukrani mbele za Mungu kwa kuniachia uhai na uzima ili kwamba niweze kupata nafasi ya kusimama mbele zako leo. Vile vile nina moyo mkuu wa shukrani kwa viongozi wetu, kwa baba yetu kiongozi Papa Franco pamoja na mchungaji wetu na wanamemba wote wa kanisa kwa kuendelea kutuamini na kutupa nafasi. Tunasema Mungu awabariki watu wa Mungu. Papa Joseph tunasema asante, Papa Franco tunasema asante. Tumeitwa kuchangia kujenga ufalme wa Bwana, si kuubomoa.
Ndio.
Miongoni ya watu msiwake nao wasiwasi. Mimi sina virisi ya kuharibu kazi ya Bwana, lakini na virisi ya kusukuma kazi ya Mungu mbele.
Amen.
Na ninaamini ya kwamba Mungu aliyetuita na akawaita nyinyi na ametufanya tuwe pamoja, ana lengo na ana kusudi. Kwa hiyo ninasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Pia nimshukuru mke wangu kwa kazi kubwa ameendelea kufanya. Ukiona upaa wa mzee uko na ngaa hapa, kuna mtu anashughulika. Na huyo mtu ni mtu muhimu sana. Nisipomshukuru mke wangu naweza kuwa ingrat, sababu nivae nguo ya kutakata ni yeye, nikule vizuri ni yeye, nilote ndoto nzuri pia ni yeye. Maana akinisumbua siwezi kulota ndoto. So kwa hiyo mama anasema asante, Mungu pia nawe akubariki. Sitakawia, wacha twende katika neno letu la siku. Teme yangu andika. Tunakuyaga na mabibilia. Vijana, mnaweza kunionyesha Biblia zenyu? Bajeni tu, bajeni. Tunaona wengine wananiangalia tu na macho ya huruma. Sijui ni ya huruma, sijui ni ya upendo. Lakini kivyovyote vile nasema Mungu akubariki. Lakini kukuja na neno la Mungu ni vizuri zaidi.
Ndio.
Biblia inasema tuko nyakati za jioni, mbwa mwitu wamejiingiza kwa siri. Unaweza ukapotoshwa pasipo kujua.
Amen.
Unazania uko mkanisa, kumbe ushashuka kuzimu. Haleluya.
Amen.
Kama hauna Biblia, uzisha simu ununue Biblia. Ama download basi Biblia kwa simu yako. Jambo la pili, kama hauna Biblia, kuya na karne uandike. Wewe ni mwanafunzi wa kesho. Hautafunza vyenye hukufunzwa.
Yes.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Nimeongea vibaya?
Bwana.
Asante. Kisha niseme neno lingine afu tusome neno. Kwa wale wote ambao watakuwa wanakaribisha wageni hapa kanisani kwetu na kuwaalika. Ukikuwa unaleta mgeni, mimi nitakuwa nakupa $2. Nasikia haiko bien? Mbona unaongea na sauti ya chini? Naongea vibaya? Siku moja nitakufundisha tu, siku tutapata nafasi nzuri. Tutaongea tu justement juu ya faida ya kumwalika mtu hekaluni.
Amen.
Inawezekana unavifanyaka lakini haujui vile unafanyaka. Sasa nitakufundisha ujue umuhimu na faida yake ndani ni nini. Amen.
Amen.
Kwa hiyo alika watu kanisani na Bwana atakubariki.
Amen.
Teme yetu ya leo inasema faida ya kuwa na mtu wa pili, au mkiswahili pete ile ya kwetu Bukavu ya rahisi sana yenyewe unaweza elewa. Sababu mimi si Mswahili sana. Umaana ya kuwa na mtu wa pili.
Amen.
Kwa hiyo niulizie mwenzako, eske unakuwa na mtu wa pili kwanza wewe? Muulize. Mtu wako wa pili ni nani? Na kwa nini uwe na mtu wa pili? Mtu wa pili atakusaidia na nini? Mtu wa pili umaana wake kwako ni nini? Asifiwe Bwana.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Najua utabarikiwa. Utabarikiwa sana, utapokea vitu kutoka mbingu hapa. Umaana ama faida ya kuwa na mtu wa pili. Kuna watu wengi wako hapa walishakuwa na slogan ya kusema mimi sipendake yangu watu. Mwingine anakuambia sipendake Bakongomani. Papa, mama, haupendake Bakongomani. Unawaza ulizaliwa Mkongomani kwa bahati mbaya? Mungu afanyake erreur. Sipendake kuzoeana na Bakongole. Mwingine anakuambia sipendake kuzoeana na Bablaka. Mwingine anakuambia sipendake kuzoea babazungu. Bien-aimé, uko mu ignorance. Kuna vitu utavipoteza pasipo kujua. Tuko mwezi wa 7, Wacha niseme kuwa ni mwezi wa muujiza, ni mwezi wa ishara za Bwana. Lakini muujiza maana yake nini? Muujiza hautakuya juu tumesema ni mwezi wa muujiza. Muujiza hautakuya juu nimeruka hapa tu nimekuchamusha nimesema pokea. Hapana. Vitu vya kimungu vina utaratibu. Vitu vya kimungu vina kitu wanaita principle. Sema amen. Sema amen. Sasa tukisema mwezi wa saba, leo tuko le 2, ya kwamba utapokea muujiza. Ule muujiza utaupokeaje? Utapita wapi? Utatokea wapi? Muujiza wangu ni lazima upite kwa Papa Joseph. Muujiza wa Papa Joseph ni lazima upite kwa Papa Franco. Muujiza wa mke wangu ni lazima upite kwa Papa ya Mungu. Ndizo njia Bwana huwa anazitumia kwa kulibariki kanisa. Sasa wamewafundisha chitole, chiole, chiambe. Sasa unajiuliza, chitole kitatoka tu mbinguni, anga zinapasuka pa. Hakuna mjiza huyo. Ulikuwa wakati wa zamani mana ziko zinaanguka. Sasa leo mana haiangukaki tena. Kitaka mana kuwa na mtu wangapi? Asifiwe Bwana. Faida ya mtu wa pili, tusome neno la Mungu alafu ni develope nikupeleke mahali niko nataka kukupeleka. Msomaji wa bien atufungulie kitabu cha Luka. Luc chapitre 1er verset 36. Tutasoma 36, 39, tutasoma 36 mpaka 43. Prosper, umepata?
Ndiyo.
Soma bien na nikusi wewe ambaye unakaa pale uweke masikio vizuri. Inasema nini?
Luka sura ya kwanza kuanzia mstari 36 42 nasema hivi.
Ndiyo. 43 tu utaishia hapo.
43 nasema hivi.
Ndiyo. Tunaweza kusimama kwa kusoma neno la Mungu kwa heshima ya Mungu. Il faut respecter parole de Dieu. Biblia inasema Kristo ni neno. Yaani tunaposoma neno automatiquement tunainua Kristo. Amen. Aha.
Tena tazama jamaa yako Elizabeti,
Tazama jamaa yako Elizabeth
naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake,
amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika miaka ya uzee.
na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa,
Mwezi huyu ni wa sita kwake yule aliyeitwa tasa,
kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Malaika akaondoka kaenda zake.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo,
Mariamu alipopata habari na malaika akaanza safari.
akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
Maria alipomsalimu Elizabeth,
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo.
kilipokuwa ndani ya tumbo ya Maria kikachamka.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu,
Elizabeth akajaa Roho Mtakatifu,
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake,
akasema, Mariamu, umebarikiwa wewe miongoni ya wanawake,
naye mzao wa tumbo lako
naye mzao wa tumbo lako
amebarikiwa.
amebarikiwa.
43 nasema hivi, limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Achia hapo, achia hapo, tunaweza kaa. Shangilia neno la Mungu. Tangu mwanzo aliyeiumba dunia hii ambayo mimi na wewe tunaishi ndani, alihitaji mwanadamu. Biblia inasema mbingu Kukawekwa makao, kukafanyiziwa kikao renyo ya kuuliza nani tumtume duniani ili kwamba aende amkomboe mwanadamu. Nani aliitisha renyo? Nani aliitisha renyo? Si ni Mungu? Si tunasema yeye anaweza yote. Si tunamuitaka muweza yote? Si ndio? Si ndio vile tunasemaka? Sasa kama muweza yote iko na besoin ya mtu. Nataka unifate mzuri. Nataka unifate mzuri. Maana kuna kitu utapokea. Mungu wa mbingu ambaye anaweza yote, ambaye iko na mamlaka ya kufanya kila kitu, lakini saa inafika kwa wakati ya kutafuta kuokoa mwanadamu, asema anaangalia malaika ndani, hakuna. Anageuka huku anaangalia, hakuna. Anaangalia mateso ya mwanadamu, anasema sitavumilia, kumbe niitishe tuone nani ambaye iko disponible, nani ambaye iko tayari aende kule aokoe mwanadamu. Biblia inasema ni hapo alimtoa Kristo. Ile ni hatua ya kwanza. Mwambie mwenzako, Mungu naye iko na besoin ya mtu.
Mungu naye iko na besoin ya mutu.
Kwa nini? Mungu hawezi kufanya vyote. Iko na pare yake anafanya kama Mungu, na iko na pare na wewe una pare yako na mimi nina pare yangu, tunafanya kama binadamu. Sasa pare yako kiachia Mungu utastanye. Unajua kustanye? Utakwama mahali pamoja.
Vraiment.
Na kesho utamlaumu Mungu ama unalaumu wachungaji ama unalaumu kanisa. Kumbe ni wajibu wako njoo haukufanya. Akamtuma Kristo na Kristo akakuya akaatteindre objectif, ni pale kanisa lilizaliwa. Sema amen.
Amen.
Kanisa linazaliwa kwa njia ya upatanishi wa mwanadamu katikati ya Kristo na Mungu. Mtu wa pili ni andiko ningelikupa, lakini juu ya kukomboa muda nikwambie tu mpasa. Ukisoma kitabu cha Samuel utakutana wakati Daudi Mungu amemuita, amemchagua, amepakwa mafuta na Samuel, ameambiliwa ya kwamba unaandaliwa kuwa mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Biblia inasema Sauli alipoipata habari, aseme moyo wa chuki ukamvaa, akaanza kumuwinda Daudi amuue. Ilibidi Daudi apate mtu wa pili ambaye atamsaidia kudévoiler secret za Sauli ili asianguke mtego ya Sauli.
Amen.
Sema amen, bien aimé.
Amen.
Biblia inasema Mungu akaweka roho ya connection ndani ya kijana anaitwa Yonathani. Yonathani alijua ya kwamba Daudi iko naandaliwa kutoa baba yake kuufalme, lakini sababu alikuwa na besoin ya mtu wa pili na Mungu alikuwa na mpango naye, ilibidi amwandalie mtu katika nyumba ile. Biblia inasema ya kwamba roho ya Yonathani ikampenda Daudi. Kila plan zote zenye Sauli alikuwa anapanga, Yonathani anakimbia anamwambia Daudi, nenda ujifiche, maana mkuki umetayarishwa kwa ajili ya kukumaliza wewe. Daudi hakuokolewa sababu alikuwa na mafuta ya pembe juu ya kichwa chake, hapana. Daudi hakuponyoka sababu Mungu alikuwa alishasema atakuwa mfalme, hapana. Daudi aliponyoka sababu alitambua umuhimu ya kuwa na mtu wa pili. Sema amen.
Amen.
Niseme ama niseme?
Sema.
Eske uko nasikia? Haleluya. Biblia inasema Daudi akaponyoka, akaanza piga mbio usiku na mchana, Iko najificha milima, najificha mabonde. Na njo pale Biblia inasema katika nyimbo za Zaburi, inasema ya kwamba wakati Daudi alichoka, anaona magumu inapita, akasema nitajificha mpaka wapi? Biblia inasema aseme akainua macho juu, akasema Bwana, ninajua wewe ndiye umeniita, wewe ndiye umenichagua, kwa hiyo nitainua macho yangu juu, nitizame wapi msaada wangu utatoka.
Amen.
Aseme utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen. Amina.
Alikuwa na muhitaji Yonathan. Sikia, wema ambao Yonathani alifanyia Daudi haukuishia katikati ya Daudi na Yonathani. Biblia inasema Yonathani akakuja kukufa na baadaye Daudi akakuwa mfalme.
Amen.
Hakuona tena renye ya David, hakuona heshima za David, hakuona utawala wa David. Lakini Yonathani alikuwa amemzaa mtoto mmoja, na huyu mtoto alikuwa amemzaa, Biblia inasema alikuwa kiwete. Katika sheria za Israeli, kilema hakiwezi kuingia mpale royal, kilema hakiwezi kuingia mfalme, kilema hakiwezi kaa meza moja na mfalme. Ile ni utaratibu ya Israeli mpaka sasa tunaongea. Lakini huyu kijana Mefiboshethi, Biblia inasema juu ya ulemavu wake asizaraulishe pale royale, na alitoka mfamili royale. Aseme bakamubeba ndani ya kijiji mfofo kule muma village, mahali kunaitwa Lodeba. Aseme akaenda fichwa huko. Sikia, masifa unaweza kuwa nazo, fiere unaweza kuwa nao vis-a-vis watu, bien aimé dans le Seigneur, ni kutokujua.
Ni kweli.
Mimi na wewe tunahitaji binadamu. Nakwambia watu wawe vibaya au wawe vizuri, kubaliana na mimi kama tunahitaji watu wenzetu.
Ndio.
Biblia inasema saa Daudi aliikala akakumbuka wema wa Yonathani. Akasema haiwezekani, c'est pas possible. Siwezi ikala kuutawala, nikunye asali na maziwa, na aliyekuwa njia ya kunifikisha hapa hakuna kitu nimemtendea. Aseme akaita watu wake akawauliza, na nani aliyebaki katika familia ya mfalme Sauli nimtendee mema? Bakasema hakuna. Akauliza jambo la pili, nani aliyebaki katika familia ya mfalme Sauli? Wakamwambia hakuna. Saba alielewa ameinsiste, bakamwambia lakini kuna kayukulu katoto ka kijana wake, lakini hakaishi hapa tao, kanaishi Lodeba, kako mcharo, kako vijijini, na gisi kako hakamerite mfalme kukaleta hapa. Daudi akasema kama ni sheria iliwekwa nitaivunja. Ni mimi nimeweka sheria, ni mimi nitaivunja. Akasema mwende mumlete. Bien-aimé dans le Seigneur, Mefiboshethi alipoletwa, Biblia inasema akafika. Salifika, mfalme akamwangalia, mtu hana hali. Unaweza kuwa bien leo, lakini haujue suite ya watoto yako kesho.
Yeah.
Unaweza jivuna, unafikiria tulishafika Marekani, tumefika. Tungali mdunia. Unaweza kuwa Marekani, gari linasambuka linaisha, nyumba inawaka moto, unaanza tena maisha ya zero. Inawezekana Mungu akikuacha.
Yes.
Unaweza kuwa uko bien wewe, kesho Mungu anakuita, batoto yako Neema yako wakati mwingine haitakuwa yao. So unahitaji kutunza relation na mtu wa pili ambaye Mungu atakupa, ili kwamba mwabsase yako kesho watoto wako wasisufrie. Apandacho mtu ndicho atavuna. Ukiwazia mwingine mabaya, bien-aimé, batakuwazia mabaya. Ukisengenya mtu kwa siri, utasengenyewa na watu 10. Ukipea mtu sumu, na wewe mtoto wako kesho wataimupa. Sababu ni maandiko. Unaweza kuwa na fedha, una kila kitu, lakini ukikufa uko na besoin wenye watanyangula serikali. Pesa yako haiwezi kunyangula serikali. Unaweza kuwa na gari, pesa yako haitakuingiza mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme alipofika mfalme tu akamwambia hivi, leo uoshwe, uvae mavazi ya kifalme, tutachangia kwa meza. Ile ni ya kwanza. Hakuishia hapo, akamwambia hivi, na sehemu ya mali ya tate yako. Hakusema hata ya baba yake papa. Juu babake alikuwa na mali ya kidogo, hakuwa mfalme. Ifo aseme ya tate mwenye alikuwa mwenye nchi. Akamwambia sehemu ya hiyo mali wakupe wewe. Nini iliokoa Mephibosheth? Nini imemfikisha hapa? Baba yake alijua kutunza relation ya mtu wa pili. Sikia, ukisoma kitabu cha Nehemia sura 4 mstari wa 7, unaweza nisomea pale mbio mbio kusudi nirudie pale kwa tulianzia. Nehemia sura 4. Hatuwezi kukubali watu wote na hatuwezi kukubaliwa na watu wote, lakini wale wawili ama watatu wenyewe wamekukubali, jifunze kuchunga ile relation.
Kweli.
Shima, umepata papa? Umepata?
Ndiyo.
Soma.
Nehemia sura 4 mstari wa 7 inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Aha. Ndio. Aha.
8 Wakafanya shauri wote pamoja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Ah. Aha.
9 Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga.
Ndio. Ah. Aha. Ndio.
10 Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimezoofika.
Ishie hapo. Wasanabalati na Watobia ni wanani? Wasanabalati ni wale watu tunatembea nao wako nafasi A, nafasi B. Tunaelewana vizuri? Sanabalati ni ule mtu anaweza kuja mu maisha yako, lakini nia yake sio ya kukupush uendelee.
Mhm.
Sanabalati ni ule mtu anaweza kuona umefanya kitu chema, kinaweza kumupatia kuwaka moto ndani ya roho. Sasa Biblia inasema huyu Nehemia alikuwa amepewa maagizo na Mungu ya kujenga ili kuta. Sasa Tobia na Sanabalati walipoona Nehemia iko nafanya kazi, Biblia inasema wakaanza kumtungia mashitaka ya uongo, wakaanza kumfanyia njama. Kusudi lao ilikuwa ni kwamba huyu Nehemia asiendeleshe kazi ambayo alikuwa ameianzisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusudi ilikuwa ni kwamba asiatendre objective yake. Lakini libarikiwa jina la Bwana. Maana Biblia ukisoma inasema hivi, aseme wala Nehemia hakuwauliza. Alichokifanya, aliajiri wanajeshi na wakakuwa na silaha. Aseme ukuta ulikuwa unajengwa na wanajeshi wako pale kwa ulinzi. Lakini Nehemia mwenye alikuwa na vision, Nehemia mwenye alikuwa na maono, yeye alikuwa anaona kenye iko naangalia kule mbele.
Mie na weye hatutakosa wasanabalati katika maisha. Lakini kwa nini nikurudishe pale? Nataka nikuoneshe ya kwamba deception ya mtu moya haiwezi kuwa deception ya watu yote. Unanielewa mzuri? Unanielewa mzuri?
Mhm.
Unanielewa mzuri? Kuna watu walikudecevoir Afrika na ukalapa, ukadeside, ukasema mie vya binadamu mimi naviheba. Ukiheba vya binadamu uende uishi mpori na manyama. Jushie tuko hapa tu. Tutakwazana hapa hapa, tutabarikiana hapa hapa, hatutafukuzana hapa. So, wasanabalati watakuwepo, lakini wasikuzuize kujua kujitengenezea mazingira mazuri ambayo itakupeleka katika destiny yako, ambayo itafanya uatendre muujiza wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana tulisoma lile andiko na kumwanzo nikakwambia Kristo alihitaji mwanadamu kukuja hapa. Lakini kwa habari ya Mariamu Biblia inatuonesha, inatuambia badala ya malaika kukuya, anamletea Mariamu habari, anamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alimsalimia akatoka kumwambia Sali Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, maana utaipokea mimba nayo ni ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa tuulizane question. Uko na binti wako Papa Joseph kunyumba, binti angali bikira, hayaiwaka hawa vijana wa sasa hawa, sawa? Kisha anakuya tu anakuambia seme papa, hivi niko na mimba ya Roho Mtakatifu. Hata kama uko mchungaji papa, bitakuwa.
Tashakia.
Nipatie tu kwanza tafsiri kidogo, hivi vitu utavipokea?
Nitasema bilitokea wapi? Bilianza
Unasikia jibu la mchungaji? Atauliza bilikuwaje? Bilianza. Sasa Maria amepata mimba. Biblia inasema akakuwa na mashaka sali aliambiwa na malaika. Akaambia malaika itakuwaje? Kumbuka kwamba Maria alikuwa amechumbiliwa na Yusufu, lakini kwa habari ya kitendo cha ndoa walikuwa hawajawahi kwenda kule.
Amen.
Yusufu alikuwa hajawahi hata kupapasa mapera.
Amen.
Biblia inasema pia, Biblia iko wazi. Sasa Mariamu akakuwa mwekwasio. Kama hii habari inanikuia, ndakuwa mgeni wa nani? Biblia inasema ya kwamba sali ipata habari ilikuwa mwezi wa 6. Ilibidi Mungu amsaidie apate mtu wa pili mwenye atakuwa intermediaire katikati yake pamoja na wazazi wake, katikati yake pamoja na familia yake, sababu yeye kama Mariamu hakukuwa na audace, hakukuwa na kapasite ya kuenda kuwaparana kuwaambia aseme nimepata ujauzito wa Roho Mtakatifu. Walikuwa watamwambia vitu viwili. Ifo tukuwewe kusante mentale kusome changanyikiwa, wala kama haiko ile manake unafanyaka washe kwa siri.
Mhm.
Biblia inasema akakumbuka kama Elizabeth. Nakumbuka, soma Biblia, Biblia inasema Elizabeth ni shangazi yake na Mariamu. Akakimbia kwa Elizabeth. Kufika kwa Elizabeth akakutana Elizabeth naye alipata mimba. Na hii mimba haikukuwa inafanana na mimba ya Mariamu. Maana Elizabeth alikuwa na mume wake, naye akapata habari akaambiwa utapokea mimba na utamzaa mtoto Yohana. Biblia inasema Zakaria akafanya discussion na malaika. Alipofanya discussion na malaika, malaika akamwambia sababu haukubali neno la Bwana utakuwa bubu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa mwezi wa 6 Elizabeth ashakuwa na tumbu ya simwa. Mariamu naye anapata habari ya kwamba na wewe umekuwa na mimba. Akakimbia kwa Elizabeth kwenye alikuwa amejificha. Aseme akamwambia, akamwona Elizabeth. Alipomwona Elizabeth, aseme akamsalimia. Salimsalimia, akamkumbatia. Roho Mtakatifu. Si Maria alimwambia Elizabeth kuwa na mimba. No.
Ya Elizabeth. Aliposhuka juu ya Elizabeth, aseme kitoto ndani ya tumbo kikapata connection ya Saint Esprit. Elizabeth akamwambia, una ujauzito na kenye utazala, utazala kitakatifu kitakaokomboa ulimwengu. Sasa ilibidi Elizabeth njoo apeleke hii habari kwa familia ya Maria. Unajua shangazi yake na mtu iko na kapasite ya kumsemea mbele ya wazazi wake. Mwambie mwenzako, mtu wa pili.
Mtu wa pili.
Muko hapa mwenye, muko hapa. Mulishatia watu mumaliste noire Afrique hovyo. Ulikuwa nakula na mtu miogo ya kukalanga kubarabara, munaichangia, munauza, munavunjiana. Medepu fika Marekani. Watu wa Afrika wanasumbuaka. Mama, mwenyiko na njala anapaswa sumbua. Kumbuka na wewe ulikuwaka hapo. Mimi nilikuwa nasumbua bibi yangu ya hatari. Mpaka saa mwana sirika ananiambia, papa nijua huyu wake vya huko, naambia sina bezo ya kuvijua huko bibi yangu. Leta. Kabisa. Kumbi mama wa watu huku iko kumoto, kuchocha. Kuchocha kumuliro. Haleluya. Lakini mbona hakunitiaka blacklist? Unajua kwa nini? Aligundua mimi ni mtu wake wa pili. Wale watu umeweka kwa blacklist, hauwezi kujua. Uko na investir kule. Kuna wakati watu watapanga njama ya kukupiga kubi yenye uko unafanya, na wale wale watu ndio watakupa secret. Watakwambia bien aimé uko unafanya hivi, lakini huku kuna njama imepangwa hivi na hivi na hivi na hivi. So hakuna haja ya kukata mahusiano yako na watu kisa eti unaogopa watakulomba. Utawapa nini? Ukitumia mtu $50 unamaliza magumu yake kweli? Na mtu akikulomba unaweza mwambia hauna, haina problem. Kama tunamwambia kweli hata asirike, kweli sitabakia kweli. Niliwahi kuwa Goma kule, naenda Goma, nilikuwa naenda kwa injili ya CEPAC. Frangi kaniishia, krize kanipiga. Bibi yangu naye njoo angali anahama huku, hana lumea, franga zimeisha, mvoyage. Nikaita bwana chef pale, nikamwambia mkubwa huku mzee, inafaa nilipe hoteli siku 3 avant nirudie Goma. Akanitumia $100, unakumbuka papa? Nikasikia bien. Na ile franga ikasindikiziwa na upako. Mwenye aliitumia sasa nilienda ikamata kwake, kufika tu naachilia maombi mduka, akasema mzee hapana, haiko vile. Akaleta na sentire na kiatu.
Ina
Kweli? Hospitali General, si ndio kwa anakuwaka pale. Nikasikia bien. Nikaanza kuwa naombea mtu baraka. Baraka, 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 baraka. Na mimi najua iko nazo za hatari. Sababu Mungu anaihesabu mema.
Isaya 45:11 inasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja,
Aha. Ndio. Asema hivi. Niulize habari za mambo yatakayokuja.
mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu.
Aha. Ndio.
Haya, niagizeni.
Ndio.
12.
Aha.
Mimi nimeiumba dunia, nimemuhuluku mwanadamu juu yake.
Aha.
Mimi, naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru.
Ndio.
13. Mimi nimemwinua katika haki, nami nitazinyoosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa.
Achia hapo. Achia hapo. Kitabu cha Isaya kinatafuta sema nini? Eske unaelewa lile andiko? Unalielewa vizuri? Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa mikono yake. Badala ya kuviumba akamuumba mwanadamu akuje atawale, akuje aendeleshe kazi zile ambazo Mungu aliacha. Yaani pale kwenye Mungu aliachia mwanadamu aje aendeleshe. Ina maana mpaka sasa Mungu angaliki anahitaji mwanadamu. Ndio maana mubustani wakati Adamu na Eva walifanya dhambi wakafukuzwa, Mungu hakuona kwamba bustani ya Edeni ibakie vile. Ilibidi Kristo aje afe na afufukie tena pale Mwanadamu, dunia itajaje? Itajaje? Choko maana nasema sasa, nendeni ulimwenguni pote mkazae muijaze nini? Joni hakuwa anatuumbaumba tu, anatuumbaumba na tutupa, anatuumbaumba na tutupa. Sasa swali langu hapa, kama huyu Mungu wa mbingu, ninganarudia pale, yeye angali anamuhitaji mwanadamu mpaka kwa hii kizazi, mie na wewe ni mara ngapi tunahitaji watu wenzetu? Dada nani? Dadangu pale nyuma mwimbaji Damire, mtu wako wa pili ni nani? Wa watu hana yake mtu wa pili, Mungu wake tu.
Iko naye. Iko naye.
Hapana, kuna watu wengi. Asante. Mimi nahitaji mimi na wewe.
Mezali 15 31 mpaka 30. 30.
30 mpaka 32.
Mgao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa.
Ndio. Ishia hapo. Habari njema ufanye nini?
Pesha mifupa.
Sasa habari njema itatoka wapi? Uko na bezo ya kunenepa? Nani iko na bezo ya kunenepa huko? Mie tu. Mie na wewe kiana wangu asi hatuna mnyama sheba batu. Tukinenepa tuyakosea mtu. Wengine wote humu ni vibonge.
Mwe munenepe tu.
Biblia inasema habari njema umnenepesha mtu na uijenga mifupa yake kuwa imara.
Amen.
Eske uko na besoin ya habari njema? Ukitaka kusikia vya kimungu, uko na besoin Papa Franco asimame alikwambie, atransmettre habari njema. Uko na besoin Papa Joseph asimame atransmettre habari njema. Ukitaka kusikia fasi kuko kazi, uko na besoin ya Mama Celine akwambie fasi fulani biko wanaajiri watu. Uko unatafuta ununue nyumba, uko na besoin ya ndugu ya Mungu akwambie fasi fulani niliona kuko manyumba. Hizo zote ni habari njema, hazitapita mumiti. Mtu wako amefanya ajali barabarani, mtu wako amefariki Afrika, uko na besoin ya mtu mmoja mwenye atatransmettre ile habari kwako. Hiyo ni habari. Sasa kama hauna relation, utaanguka mu mikono ya maadui na wanakunyongo na kufa na hautajua.
Amen.
Hapana, tunafanya mema sababu tunajua ya kwamba Biblia inasema tenda mema na upite, ni kama pepe imetupwa juu ya bahari, utaikutana ngambo ya pili.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Kuko watu wa konfliktiwe, kuko watu hawana utu wa kuishi na binadamu. Mchungaji, hauwezi kumkutana na urafiki na mwenzake miezi 6. Baisha toshana chini. Ile ni roho chafu, ile haiko roho ya kimungu. Na unakuya hapa luwe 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 bongo yako. Tengeneza mazingira vizuri na Mungu. Biblia inasema hivi, aseme umpende jirani yako kama unavyojipenda. Utasemaje unanipenda usipopenda unayemuona? Nasikia uelewe kama usipochunga mazingira kuna muujiza ingine wachungaji watakuombea migulu, wanaweka migulu, wanaweka vichwa na mikono, lakini haitafika. Sababu umefunga mlango wa muujiza. Asifiwe Bwana.
Amen.
Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Haleluya. Roho Mtakatifu, malaika kutoka mbingu, njoo anaongea na Maria. Lakini juu apate ujasiri, juu apate nguvu, juu aamini, juu asikuwe na tandasa ya kutosha mimba, ilibidi mtu wa pili akuwe, njoo Elizabeth. Amtie moyo. Uko unapitia nini? Unaweza kuwa uko na magumu. Mungu amekuwekea wachungaji hapa, wanaweza kuwa watu wako wa pili.
Amen.
Mchungaji anakuhitaji na wewe unahitaji mchungaji. Kama hauko Papa Franco, Papa Joseph, hatutafunga hili kanisa.
Kama watu hawako tutalifunga. Papa Yesu anasema msiponiabudu hata miti itaniabudu. Ule ni Yesu. Niye na wewe tukikuyo Sunday tatu biti tu ya ine mimi hautaniona. Sikuitwa kuhubiri biti. Niliitwa kuhubiri binadamu habari njema ya wokovu. Habari njema iletayo wokovu. Amen. So tunakuhitaji na wewe unatuhitaji. Unahitaji Mungu na Mungu anakuhitaji. So toka mlugha ya kukuwa nasema, oh mimi napendaka tu Mungu. Kama haupendi watu na Mungu haumpendi. Sema amen abie kama unasikia.
Amen.
Ama nimesema bongo?
Ah.
So, wewe utakuwa unatuambia unapendaka Mungu. Ushamuona wapi?